Habari yako mtazamaji, jina langu ni Katarina na karibu sana katika chaneli yangu. Nazungumza kuhusu mapenzi na kuhusu mambo tu ya kawaida ambayo yanaendelea katika maisha, na hapa tunazungumza bila kuficha lolote, eh? Tunasema mambo yote ya katika, tunasemanga black and white, mambo meupe na meusi, eh? Kwa hivyo hapa ndipo home, hapa ndipo kwetu. Kwa hivyo karibu sana katika hii chaneli, na nataka leo nizungumzie utamu ama uzuri wa kutovaa chupi. Umenisikia vizuri, utamu ama uzuri wa kutovaa chupi. Kuna watu wengi tu ambao wanavaa chupi, asilimia kubwa sana wanavaa chupi kila siku na wajui kwa nini wanavaa chupi. Hata mimi nilikuwa mmoja wao hadi juzi nikajua kuwa pengine nilikuwa sijaosha nguo zangu na sijaweka katika mashine ya kuosha nguo. Kwa hivyo nilikuwa nguo zangu zote, hata chupi zangu zote zilikuwa chafu. Sasa ilibidi mimi mwenyewe nikae vivi bila chupi, na nikahisi hey, kuna vile ninahisi vizuri sana. Kwa nini basi nahisi vizuri sana kama ni lazima nivae chupi? Na hapo mimi mwenyewe nikaenda nikafanya utafiti wangu katika faida ama uzuri wa kutovaa chupi. Na sasa hizi ndizo faida ambazo unapata wakati ambapo unaenda komando ama unaenda bila chupi. Kitu cha kwanza, kutovaa chupi inahakikisha kuwa wewe kama mwanamke ama kama mwanaume inaongeza pia mapenzi ama uhusiano wa kimapenzi ama ngono ama ukipenda kutombana, inaongezea sana ile hamu na uzuri sana wa kutombana, kwa sababu wakati ambapo unaona mwanamke wako pengine amevaa kanguo tu kazuri ambapo unaweza kuona tu mpaka ndani, ambapo tunasemanga ni kashifon, ha? Tunasemanga ni kashifon, unaweza tumuona mpaka ndani wakati ambapo hana ile chupi, yani nguo yake ni kama tu kichungi, unamuona vizuri akitembea tembea hapo tu kutoka asubuhi mpaka jioni, unamuona tu anatembea, na hapa mbele pia unapaona, unaona kale kakuma tu kako kazuri tu pale. Kwa hivyo inaweza kukupatia ile hamu, na yule mwanamke anaweza kukutayarisha wakati ambapo utakapofika wa kuweza kukutana pale katika kitandani, utaweza kuwa mwenyewe ushasisimuka, kwa sababu wanaume wengi tu wanatumia kwa macho, na ndipo watu wengi wanasemanga unakula kwa macho, eh? Wanaume wengi wanatumia macho tu sana kukula zile chakula ambazo ni chakula za kimwili ambazo inawezekana kuna uwezekano mkubwa sana ile hamu yako ya kuweza kufanya mapenzi ama kutombana itaongezeka sana wakati ambapo unamuona yule mwanamke wako yuko vile. Na wewe pale katika kama mwanaume pia, wakati unapolala na mke wako na hana chupi, inawezekana ni rahisi sana, kwa sababu miili zenu zinaguzana na mnaweza kuhisi vizuri. Yule mwanamke wako anaweza kuhisi ile anaconda ama ile dudu yako vizuri sana, na yule tu ile katika ile harakati ya kugusana, miili zenu kugusana, inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu homoni zinaweza kutolewa kutoka kwako na kutoka kwake, na inakuwa homoni zinakuwa za juu sana, na mnaweza pia kufanya mapenzi. Na ikiwa ukilinganisha kama ulikuwa umelala basi na chupi, ukalala na ile tunasemanga surupwenye, ukalala pia na nguo juu, basi umejifunika na ukajifunika, ni ngumu sana katika kuweza kuleta ule msisimuko ama ile mandhari ya mapenzi. Lakini ukilala vile itakuwa rahisi sana ya kufanya mapenzi. Kitu kingine ambacho kinaweza kufanyika wakati ambapo unalala bila chupi ni ile tunasemanga kwa Kiingereza circulation. Yani pale chini ama katika zile sehemu zako za chini zinaweza kupata ule mzunguko wa hewa vizuri tu sana. Inawezekana kuwa ule unakuwa na mzunguko mzuri tu sana wa hewa vizuri sana, na inawezekana kuwa wewe unajihisi tu vizuri, kwa sababu wakati wa mchana pengine wewe umekuwa umevaa chupi mchana mzima, na katika ile hali ya kuvaa chupi unakuwa umepata jasho pale chini, umekuwa basi pia zile manii za.
Kuma ama manii za uke wako zimeweza kumwagika pale katika ile chupi yako, na wakati ambapo unalala na ile chupi yako inakuwa ule uchafu unaweza kuongezeka na bakteria zinaweza kukua pale vizuri sana, kwa sababu ile ni hali nzuri ya bakteria kuweza kuwa. Lakini wakati ambapo unatoa ile chupi na unalala bila chupi, inawezekana ile sehemu yako ya siri inapata wakati wa kupumua, Na inaweza pia kuweza kupata ile hali tu nzuri ya kuweza kujihisi vizuri, na inaweza kukauka, na kesho basi ambapo unaweza kuvaa chupi mpya, unaweza kuwa ni mtu ambapo uko freshi na ni mtu ambapo unaweza kuwa unajihisi tu vizuri sana. Kitu kingine ambacho kinaweza kufanyika ambapo huvai chupi ni kitu ambacho tunaweza kusema unaweza fanya kwiki haraka. Ha? Kwiki ni kitu ambacho tunasemanga ni mapenzi ya haraka, ama unaweza kutombana haraka tu, kwa sababu wakati ambapo pengine uko na chupi lazima urushe chupi chini, lakini ukiwa na nguo na hauna chupi, inaweza kama ule tu mpenzi wako tu anaweza chukua ile nguo juu na ingize ile anakonda yake katika kuma lako, na unaweza kufanya tu haraka ile ambapo inawezekana unaweza tombana haraka. Hiyo ni faida nzuri sana, tusisahau, hiyo ni faida nzuri sana. Kitu ambacho kingine kinaweza fanyika, ile madhara ama ile magonjwa ya magonjwa tu mengi tu sana yanafanyika kuhusu katika bakteria ya katika pengine kuma yako ama pengine pia katika dudu yako, inaweza kuwa ni ngumu sana kuweza kukupata we mwenyewe katika zile sehemu zako za siri. Kwa nini? Kwa sababu ile hewa nzuri safi imeweza kuweza kuingia katika hapo katika sehemu yako, na unaweza kuwa we mwenyewe unajihisi vizuri. Na bakteria yenyewe haiko kwa sababu haina mahali pa kukua. Lakini wewe mwenyewe kama basi unavaa chupi yako usiku, unavaa chupi yako mchana, na kufanya mambo yakuwe makali zaidi, unavaa chupi yako siku 2, siku 3, siku 4, na najua wengine wanafanya hivyo. Kuna watu wengine wanavaa chupi zao kwa muda mrefu. Usivae chupi yako zaidi ya siku moja, na kama unavaa chupi, na kama kitu mzuri tu sana ni kukaa bila kuvaa chupi jamani. Pengine ama pengine uko na zile hedhi zako, kama uko na zile hedhi zako lazima uvae chupi kwa sababu lazima uzishikilie vizuri jamani. Lakini kama hauna hedhi, ni vizuri kupatia ule mwili wako wakati waku usipate kama ile urinary tract infection. Inakuwa ni vigumu sana kama utapata ile urinary tract infection, kwa sababu ile chupi yako inaweza kusababisha bakteria za katika kutoka katika matako yako mpaka katika kuma yako ama katika ile dudu yako, inaweza kusababisha bakteria kutoka pale mpaka hii sehemu nyingine, ambapo inakuanga ni vibaya sana sehemu yako ya siri haswa ya dudu, na pia kuma ikipata ile bakteria itakuwa vigumu sana, inakuwa unapata zile urinary tract infection kama kwa wanawake, na ni kitu ambacho unaweza zuia kama huvai chupi hautapata hayo. Haswa hizi chupi ambazo tunaziita kitu inaitwa thong, inakuwa ni vigumu sana na itakuwa ni vigumu sana kwa wanawake, kwa sababu wanawake watapata haya magonjwa. Kitu inaitwa yeast infection inaweza pia kupona wakati ambapo hauvai ile chupi, kwa sababu unapata ile hewa nzuri na hewa safi ambayo inaweza kuingia pale katika kuma yako, na unaweza zile yeast inaweza kuuliwa tu pole pole kwa sababu tu ya kutovaa chupi. Kwa hivyo kuna mambo mengi tu na kuna faida nyingi tu za mwili ambapo unaweza pata wakati ambapo hautumii chupi. Sio si lazima uweze kutumia chupi, eh? Watu wengi ni kama tu kuna wakati ambapo nilikuwa nakuwa, tukienda shule tulikuwa tunavaa kamisi. Siku hizi kamisi imekuwa ni ile ushamba, imesahaulika miaka mingi. Mimi mwenyewe hata nikiona mtu akaona kamisi, jamani, nashangaa huyu ni mshamba wa miaka ngapi?
Amekaa katika hii century ama katika hii wakati ambapo tuko na bado anavaa kamisi. Kwa hivyo ni kitu tu kama hicho ambapo imeenda tu ikisahalika, na hata chupi pia ni kitu ambacho hatujui kwa nini tunavaa. Wewe ulikuta tu watu wakivaa na ukaanza kuvaa, na ni kitu ambacho hauhitaji kabisa. Na usipovaa chupi basi hautaweza kuwa na ile kusumbuka katika ile magonjwa tu mengi ambayo yanaweza pia kuwekwa katika ile chupi yako. Hakikisha umebadilisha chupi yako kila mwaka, yani katika ile wardrobe yako kila mwaka unatupa zile chupi zako mzee na unanunua chupi zingine mpya, ambapo kila mwaka unakuwa na chupi zingine mpya, ndiposa uweze kama wewe mwenyewe unavaa chupi. Hapo nazungumza watu wengine ambao wanavaa chupi. Kama uko nazo hakikisha umenunua zingine mpya kila wakati, kila mwaka, na umenunua chupi ya cotton. Usinunue chupi ambayo inaitwa ya synthetic ama nylon. Usinunue hiyo kwa sababu si nzuri sana, kwa sababu ya ile friction na mambo mengine mengi ambayo si mazuri sana katika mwili wako ama katika sehemu zako za siri. Kwa hivyo, na kitu kingine ambacho kinafanyika ambapo hautumii chupi, pesa, unakuwa na pesa mingi sana. Kwa nini? Kwa sababu hautumii pesa zako kununua chupi. Kwa hivyo hayo ndio, hizo ndio faida ambazo unapata wakati ambapo hauvai chupi na ambapo hutumii chupi. Kwa hivyo natumai umefurahia hii video, na kama umefurahia tafadhali finya ile subscription button. Kwa heri ya kuonana. Mwah.